Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shumimi.
Sawa.
Shumimi bwana ameendelea kurusha tena kombora jingine kwenda tena kwa LUKAMBA, na hii yote ni kutokana tu na jana LUKAMBA amemzungumzia vibaya kwamba mwanamke bwana bado anaonekana haja move on, ananitafutia vijikesikesi ili mradi tu tuweze kuingia katika ugomvi.
Sawa. Sawa.
Kwa Shumimi kaonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye bado anamng'ang'ania nani?
LUKAMBA.
LUKAMBA. Sasa baada ya kuambiwa vile akachukia kweli kweli, akawa ameandika ule ujumbe wake wa kwanza tumekwisha kukuletea. Ujumbe tena mwingine ambao amekuja tena kuandika, anasema sijakubloko kwa mtoto wako, kwa sababu LUKAMBA alisema amenibloko kwa mtoto wangu, akanibloko kwake, kwa mtoto wangu akafuta biography kwamba mimi ni baba yake, akasema mtoto wangu anishi kwa nguvu kwa nguvu za Mungu.
Kwake. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Sasa Shumimi anasema sijakubloko kwa mtoto wako, bali wewe ndo ulimbloko mwanao na ukanibloko na mimi, kwa sababu ulisikia nina mwanaume, ukasema mwanaume ndio amhudumie mtoto wako, wewe sio mwanao, na ushahidi upo. Wanaume.
Kwa hiyo manake, kwa maana hiyo ni LUKAMBA alikuwa anataka aendelee kumuona Shu akiwa single. Kwa sababu kama mtu umesha ameomba talaka ukampa, umeachana, halafu anakuja kupata mwanaume mwingine, unakuja unamwambia kwamba hivi huyo Imran sio wa kwangu kuanzia leo.
Huyo mtoto
Alafu ile mtoto mnafanana, ukiangalia jamani, watu wengine bana, nchi ngumu sana. Kwamba huyu mwanaume uliyempata ndo amhudumie na huyo mtoto, sio unaniambia mimi. Kwa hapo maana yake inakuwa sio ungwana, kwa sababu kikawaida ni kwamba una si niwekeje hii swala, lakini kikawaida LUKAMBA hapo alikuwa bado anamtaka Shumimi.
kwa sababu Shumimi anadai ushahidi upo, sema ake keja kanaenda kwa ushahidi
Ushahidi upo. Kwa ushahidi. Unajua maana yake ama sitaki, unajua ipo siku, unajua siku hizi watu wanaendaga wengi siku hizi washaona hizi message zinazo chat na huyu, ipo siku itakuja igeuke, ngoja nizitunze sehemu. Mtu ana screenshot afu anatunza sehemu. Kwa hiyo ikitokea kutokea hasa kwamba wewe acha, unakumbuka siku fulani mbona unaanzisha huu ugomvi unaniambia hivi na hivi na hivi. Nili screenshot na screenshot hii hapa. Na hey, ongea sasa, jitetee sasa, pilikuwaje? Kwa hapo naye pia kanakuwa kanatunza ushahidi, kwa sababu anajua kwamba ipo siku LUKAMBA anaweza kakinukisha mambo yakawa au itanisaidia mahakamani.
anasema usipoweka sawa hili swala siwezi kukunyamazia, maana nakuona umenizoea sana. Umenizoea sana wewe. Nikikaa kimya unaanza kunichokonoa, halafu unakuja kuomba msamaha kawaida. Sasa kwamba unakuja kuomba msamaha kawaida. Sasa nataka hii tabia yako iwe mwisho.
Kwa maana yake mwamba anamchokonoa, anasamee.
Alafu anamsamehe.
Unajua mamidia haya.
Utete Jumapili nihoji.
Mamidia haya. Unajua mimi wanatafuta, unajua ile ni ya bosi, na bosi ashatuambia tukienda pale tufunguke vitu ambavyo vinawezekana kuzungumzika nazungumza. Kwa hiyo mimi najua kwamba baadaye tutakuja tuongee. Wewe tumetoka mbali Shu. Tazama tulikotoka, afu leo iko leo unifanyie hivi kweli ndugu yangu? Acha. Hata hadi kulia anasamehewa. Kwa hiyo anakuambia hii tabia ife. Ifeje sasa? Tali.
Mwanamke mi akili yangu yani ninachowaza sana hapa ni wasifikie sehemu akaachia zile video.
Video ambazo unazihisi ni connection.
Video ambazo mi nahisi.
Ni connection.
Pia hapa kaja akasema kwamba shida ni kwamba wanawake tumeweka desturi mtu anayezaa naye lazima amtunze mtoto. Ifike step mwanamke ajipangilie na uzao, au jipangilie na uzao wako. Usitegemee nguvu zaidi kutoka kwa mume wako. Kama hujafikia kuzaa, meza tupi tu ndugu yangu. Ushauri kwa wanawake wao.
Kwamba ifikie hatua wanawake
Mwanamke ujipangilie.
usiseme tu kwamba nikizaa baba mtoto yupo atahudumia.
Kwa maana yake huyu anatakiwa huyu kwa ushauri wake mwanamke mpaka kuja kufikia hatua ya kuzaa na yeye ameshajiimarisha kwa maisha.
Kwamba chochote kitachotokea naweza kupambana.
Mimi nitaweza kumtunza mtoto.
Yeah, of course, lakini neno pia ni neno kweli.
Yeah.
Kwamba baba
Kwa sababu kuna baadhi ya huyu yuko sawa, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume hawaeleweki kweli.
sawa kabisa. Unajua ni sawa tu na kwamba Anaweza yupo lakini akapata hata matatizo akaugua kama mtu wa ndani afanyi kazi.
Of course.
Yupo lakini sasa yule babako ndo mgonjwa yumo ndani afanyagi kazi, ashapata hivi na hiki na hiki.
Afanye kazi.
Kwa maana yake mwisho wa siku wewe mwanamke inabidi usimame kwa ajili ya kumlea mtoto wako.
Unaanza kudanga. La sivyo unaanza kudanga.
Yupo sahihi mdada anatoa ushauri kwamba ifikie hatua unapozaa ujue kwamba mimi bana ikitokea lolote naweza nikafanyaje? Nikamlea mtoto wangu. Na hii kwa wanawake wengi tatizo ni wale ambao wengi ni wale ambao wanaolewa, yaani wanakuwa wanawaza mimi nikiolewa maisha yangu yatakuwa fresh, ni kuolewa tu. Afikiri kuwa na kitu chake mwenyewe binafsi kwamba niwe na biashara yangu mwenyewe.
Kwa sababu kwanza hapo hivi kwa mwanamke kwa haraka haraka. Yaani kama ukipata mwanaume akakwambia bwana tuzae, unamwambia sasa kabla hatujazaa unatakiwa kwanza labda unifungulie mradi.
Fungulie biashara kama nini hivyo, nipe hela.
Unaweza ukamconvince kwa namna nyingine kwamba ipo siku utatokea utapata ajali au utaumwa, maradhi yapo kwa kila mtu, au mauti atakukuta, mtoto wako ataishije?
Kama mimi nitakuwa tegemezi kwako siku zote. Kwa hiyo manake mwanaume anaweza
Kwa hiyo unamuingia tu katika hali fulani hivi asione wewe unataka kumpiga.
anataka kumpiga pesa. Na kwamba bana mimi niko tayari kuzaa na wewe, lakini sasa mtu tuweke vitu kama mimi sasa sina mishe, inabidi of course, yani ni kitu kizuri sana sababu wanawake bana wanajisahau walio wengi. Yani kibaki tu kwamba bana mwanaume akileta pesa fresh, asipoleta mimi naweza kuhudumia mwanangu, lakini sio kuwa tegemezi kwa kila kitu. Mtoto ameisha soksi, soksi za mtoto zimeisha, soksi si shilingi 1500 si 2000. Sasa mtoto ataka nyoe, si ni shule ng'ombe akanyoe hadi sasa inakuwa sio ushikaji.
Kunyoa jelo.
Vitu vingine vidogo vidogo nitakuwa navimaliza mwenyewe. Haya bana, wewe dada nitakutafuta baadaye tuyajenge zaidi. Inaonekana hata pia uko wako uko vizuri. Hata kama ushaolewa ni mkubwa, basi nitatafuta mdogo wako, tutajenga zaidi.
Ni mdada ambaye pia anaonekana anajishughulisha kwa sababu hapa naona anauza mikoba.
Okay.
Yuko vizuri. Mdada mwenyewe ni mkali kweli kweli. Unaweza ukajenga huyu hapa.
Hiyo ni snap. Na huyo anaweza huyo akakupoteza huyo. Yaani hapo hakuna picha ambayo ni yeye. Zote ndugu yangu hapo ni CIA. Hapo ndugu yangu ogopa sana mtu anayetumia CIA.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwenye maisha omba sana usikosee kuoa au kuzaa na mtu asiye sahihi kwako, sababu ni mateso sana.
Okay.
Yaani huyu ameongea mawili yote.
Sio.
Usikosee kuoa kwa mwanaume, kwa mwanamke usikosee kuzaa na mtu ambaye
Sio sahihi kwako. Kwa maana yake unaweza kuwa mwanamke akawa ni wa hivi, anakupanda kichwani kila siku, lakini pia unaweza ukazana mwanaume, mwanamke akazana mwanaume ambaye sio tena responsible.
kwa mwanamke sio kwamba usikosee kuolewa.
Kuzaa na mtu
Kuzaa. Kwa sababu unaweza kuolewa lakini usizae ukaachika ukaendelea na maisha mengine ukaolewa tena.
yeah. Kuzaa na mtu ambaye kwamba sasa nimeamua sasa hivi, unajua unapoamua kwamba sasa hivi mimi naamua nataka nizae na huyu mwanamke. Kwa maana yake umeshaona kitu. Yaani unajua sio kwamba tu bwana mimi na shida na mtoto nataka nizae. Mwanamke yote atakayekuja mbele yangu mimi fresh. Kwa hiyo pia nataka kufikiria kwamba nazaa na mwanamke gani. Na wewe pia mwanamke pia nataka angalie nazaa na huyu mwanaume ameniambia tuzae tupate mtoto. Huyu kwa anafaa kwa jinsi na mienendo yake kweli anaweza kafaa mtoto wangu akaja akaisha hata kama sipo akaishi vizuri. Kwa hiyo yote ni kuangaliana kabla hujachukua maamuzi.
Yeah.